Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inasaidia kujibu maswali mengi katika maisha yako, katika maeneo ya familia, mapenzi, ndoa, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi. Na leo natamani nikufundishe topic ambayo itakusaidia katika mahusiano, lakini vile vile katika maendeleo binafsi. Na hii inatokana na maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi kuhusu ishu ya afya ya akili. Na mnafahamu mara nyingi tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku, au ule mwezi wa Oktoba wote ni mwezi ambao mara nyingi tunaongea na kuadhimisha ishu au siku ya umuhimu wa afya ya akili, mental health. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa sababu ya mambo ya afya ya akili, na watu wamekuwa aware kidogo na mambo ya afya ya akili. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, ninajuaje kwamba mpenzi wangu, mume wangu, mke wangu ana changamoto za afya ya akili? Na tunapozungumza afya ya akili hatumaanishi eti ni ukichaa. Watu wana misconceive, wanakuwa na misconception ya kwamba ni ukichaa. Hapana. Ziko changamoto za afya ya akili katika maisha ya kawaida, na baada ya kukupa hivi vitu vitano au dalili hizi tano, utanielewa kwamba afya ya akili ni kitu cha kawaida au ni katika mazingira ya kawaida, lakini ni riski na ni hatari. Dalili tano, mpenzi wako ana changamoto za afya ya akili. Dalili tano kwamba mpenzi wako ana changamoto za afya ya akili. Dalili ya kwanza, utaona na utagundua kwamba anakuganda, ana tabia za kukuganda sana. Ana tabia za kukuganda sana, ana tabia za kukumiliki sana, ambako siko kwa kawaida. Unafahamu kuna kule kugandana kwa mapenzi, kuna kule kugandana kwa sababu you love each other, bana nataka niende na wewe usiniache, lakini inakuwa too much, analazimisha awe na wewe, aende na wewe, asikuache, hataki utoke, hataka uje, umwambie, akuchukue, akupeleke, haruhusu uwe pamoja, uwe peke yako. Anakuganda ambako unaona is obsession, is too much. Kuganda kusiko kwa kawaida, kutaka kukumiliki na kukudominate kusiko kwa kawaida. Ukiona tabia hiyo, kuna uwezekano mpenzi wako ana changamoto ya afya ya akili. Na bahati mbaya, itakapoongezeka hiyo tabia, ina uwezekano na wewe ikakusababishia changamoto ya afya ya akili. Jambo la pili, kunapoonekana wivu wa kutisha, tena sio wa mara moja, ni wa mara kwa mara. Naomba nikwambie, kwenye mapenzi kuna nyakati labda kuna kitu kinatokea, labda hamna uaminifu, alafu unaona mpenzi wako amekuwa na wivu sana, lakini baada ya nyie kuongea kile kitu unaisha. Sasa siuzungumzi huo, nazungumza ule wivu wa kupindukia wa mara kwa mara. Yaani unashindwa kuelewa huyu mwenzangu yukoje, mbona anataka kila kitu ajue, anataka kila sehemu aende na mimi, anataka kila sehemu anipigie simu, anataka kila kitu aambiwe. Nilishakutana na mtu mmoja ambaye anamwambia mpenzi wake, nikirudi jioni niandikie, tena sio uniambie kwa mdomo, niandikie ratiba yako ya kila siku, niambie niliamka saa fulani, nikaenda nje saa fulani, nikaenda toilet, nikaenda sokoni, nikarudi, nikanunua hichi, na yule jamaa anakagua kila kitu kilichofanya. Akiona kuna kitu kimerukwa, anakwambia hapa saa 7 hapa kilifanyika nini, hapa paka saa 8:30 hukufanya. Na anakuwa mkali kabisa pale ambapo kuna kitu hauja explain. Yeye anasema mimi nataka tu kuwe na mawasiliano. Akamwambia no, haiwezekani mawasiliano yakawa hivyo, that's too obsessing. Huo ni wivu wa kutisha. Ni dalili ya kwamba mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Jambo la tatu, ukiona ukimya uliopitiliza, ukimya ambao hauelezeki, ukimya ambao sio personality yake kwamba ni introvert, ni mtu mkimya, ana kaaibu fulani. Hapana, ni ukimya ambao unashindwa kuelewa. Na bahati mbaya hakuwa mkimya hivyo, hajazaliwa hivyo, hujamzoea hivyo, umezoea kuwa mtu wa kawaida, anaongea mkiwa mnakula, anaongea, anapiga story, ghafla anakuwa mkimya kupindukia, hasemi, hachangii, haulizi. Ukizungumza anaweza tu kuwa anajibu kwa nodding, kwa kichwa, lakini yeye yuko kimya. Ukiona namna hiyo, kuna possibility mpenzi wako ana changamoto ya afya ya akili. Lakini jambo la nne litakalokusaidia kufahamu, au dalili ya nne itakayokusaidia kufahamu kwamba mpenzi wako kuna possibility ana changamoto ya afya ya akili, ni hasira au kuwepo kwa hasira za ghafla, na pia hasira kali sana. Sasa hapa naongea vitu viwili. Hasira za ghafla tunaziita short temper, yaani kitu kidogo tu Amekasirika, amevunja, amepiga simu chini, amemwaga, ametukana. Sasa hizo ni za ghafla. Alafu kuna zile kali sana, yaani inawezekana sio za ghafla, lakini zikija baba mama oyoyo, zikiibuka, yaani akishapandisha hasira yake, kupoa ni wiki ijayo, kupoa ni mwezi ujao. Atazira, atanuna, hataongea, hatofanya mapenzi, hatofanya chochote, hatokula, yani akikasirika. Sasa hao ni watu wawili tofauti, lakini inaweza kawa kwa mtu mmoja ana hasira za ghafla na ana hasira kali sana. Mazingira hayo yanakupa signal kwamba kuna changamoto ya afya ya akili. Lakini jambo la mwisho la tano, kunapoonekana kuna kusahau hovyo. Kunapoonekana kuna kusahau hovyo, yaani anasahau kupitiliza, anasahau mara kwa mara, anasahau kupita kawaida. Kitu cha muda mfupi kashasahau, amekwambia muda mfupi ameshasahau, amezungumza yeye unarudi kumuuliza amesahau, ametumwa sehemu akifika anapiga simu kwa sababu ameshasahau. Na mwanzoni hakuwa hivyo na wala haikuwahi kuwa shida kwake, lakini unashangaa kuna develop kusahau kwa mara ya kwa mara. Fahamu ukiona hivyo kuna changamoto ya afya ya akili. Swali, unafanyeje sasa ukiona hivyo? Hii si kitu ya kushauriwa na mtu yoyote tu, kwa sababu ni kitu cha kitaalam na si kitu cha kusema tu ngoja nikimbilie kwenye maombi yakaombewe, kwa sababu hii ni tatizo la afya ya akili na ni tatizo la kisaikolojia. Tafuta wataalamu wa afya ya akili, tafuta washauri wa kitaalam, tafuta psychologist, tafuta counselors, piga simu wakusaidie. Tunaweza kupatikana pia kwa msaada wako au msaada wa mpenzi wako au mtoto wako au yoyote ambaye ana tatizo na changamoto ya afya ya akili. 071 40 71 82, 0713 40 71 82. Zile namba zinaandikwa hapa chini, lakini pia unaweza kusaidiwa. Lakini ukienda kwenye website yetu ya Christom Solutions, www.christomsolutions.com, unaweza ukapata details kule na zikakusaidia kuweza kupata ushauri wa kitaalamu. Mambo haya yatakusaidia kuyafurahia mahusiano yako. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na mpenzi ambaye ana changamoto ya afya ya akili, ni ngumu sana kufurahia mapenzi. Keep enjoying. Naitwa Dr. Chris Mauki.